Good morning our viewers, karibuni sana. Tunashukuru sana kwa sababu ya siku ya leo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Najua kumeamka kukiwa na kijibaridi kingi sana, but we are grateful. Karibuni sana to this show that is on current affairs. This is where now we try to see all the things ambayo yamekuwa yakifanyika hapa. But before we start is that tutaanza na the verse of the day so that we can be encouraged in the word of God, because we as Christians is that upon prayers also the word of God ndiyo ambayo inaweza kutulisha. And today's nikiangalia hapa na that is the verse of today, tuko na that is from Psalms 145, that is from that is 5 to 7. Hiyo ndio verse of the day ambayo tutaweza kuiangalia, that is kitabu cha Psalms 145, that is from 5 to 7, ambayo inasema, I will, that is mediate on the glorious, that is a splendor of your majesty, and on your wonder, or that is a wondrous works. Men shall speak of the mighty of your awesome acts, and I will declare your greatness. They shall utter the memories of your great goodness, and shall sing, that is, they shall sing of your righteousness. Kitabu cha leo, the verse of today, tunapata that is from the book of Psalms, that is 145, that is from chapter that is 5 to 7, ambayo inasema, I will mediate on the glorious, that is a splendor of your majesty, and on your, that is wondrous works. Men shall speak of the mighty, that is of your awesome acts, and I will declare your greatness. They shall utter the memories of your greatness, goodness, and shall sing of your righteousness. The good thing with the book of Psalm is that this book was written with a king, and that is due now to his humbleness, due now to what he is, that is a sin God working in his life. That's unaona kuna a lot of encouragement ambayo alikuwa anaandika to this word. Na ukiangalia hapa anajaribu that is kuashiria yale makuu ambayo anaweza testify, yale makuu pia ambayo anaweza simama na yale makuu ambayo Mungu ameweza kumfanyia. Because sometimes that is wakati unapitia ama situation and then Mungu anakuja na kupigania, unapata a certain miracle, you stand with it, it gives you more confidence. That's why now ukiangalia hapa yeye alikuwa na ile confidence kwa sababu aliona yale mambo Mungu ambayo aliweza kumfanyia. That is, na pia kuna ile assurance ambayo yeye mwenyewe aliweza that is kuyaona, na hakuwa na tashwishi ama hakuwa na jambo lolote la aibu la kuweza kusema, kwa sababu sometimes unakuta watu wengi wanafanyiwa jambo but kunakuwa na ile aibu ambayo watu wengi wanashindwa that is kuweza kuielezea na kuweza that is kuweza kuonesha. Lakini ukiangalia hapa kutokana na that is kitabu cha Psalms, ukiangalia hapa anasifu Mungu kwa sababu ya kazi ambayo that is aliweza kuona kimfanyia. Anasifu hadi matendo mazuri ambayo pia aliweza that is kuweza kuwafanyia. Na ukiangalia kwanza, we all remember that is wakati the Ark of the Covenant ilikuwa inaingia, tuliona that is David aliweza kusifu sana kwa sababu ilikuwa ni jambo la furaha kwake, ilikuwa ni jambo mzuri ambayo alifurahia sana. And that's ukiangalia hapa anasema bado atazidi hata zile memories, hatazidi that is kuzisema, zitazidi kukaa that is kinywani mwake, na atazidi that is kuyatoa hadi kwa that is kwa nyimbo ambayo ni yatakuwa na maneno pia matakatifu. So the book of Psalms pia na hii verse inatuashiria kwamba ni vizuri kuwa na ushuhuda ya mambo ambayo Mungu amekufanyia na kukuwa na ile confidence, na pia ile confidence iweze kuonekana, because ikiweza kuonekana that is itakuwa that is pia inahubiria watu wengi sana. Tunaweza pia hubiri kwa matendo, tunaweza hubiri kwa njia mingi sana, na pia tunaweza hubiri pia kwa kuoneshana furaha ya yale mambo Mungu ambayo amewatendea. That's ukiangalia na hii verse inaashiria kwamba yale matendo ambayo that is Mungu alikuwa amefanyia David, yeye alikuwa anayasifu, alikuwa anayafurahia na alikuwa tayari that is kuweza that is pia kuonesha watu wale wengine, na pia kwa njia za nyimbo na pia kwa ratiba zile ambazo alikuwa nazo. And it is a very good thing, especially when this a lot of humbleness comes now from that is comes now from the majesty. So that is the verse of today, and pia inatupatia encouragement, inatupatia that is that spiritual warmth, so that now we can always that is have that is a more spiritual that is acknowledgement in our lives. So thank you so much. That is the verse of today.
And this show is brought by that is a Mizpah House of Prayer. In Mizpah House of Prayer, that is nyumba ya maombi ambao watu hukuja na kuweza that is kuomba 24/7. Kuna different services ambazo tuko nazo kila siku. Tutakuja hapa, kuna different programs ambazo tuko nazo. You can come here and also at the same time you can also have your that is your free time, na at the same time pia mnaweza kuja kama group ambao mnaweza kutaka pengine kuja kufanya maombi yenu hapa. You can always feel free and also at the same time kwa wale ambao wangetaka kuja hapa kwa siku kadhaa, pia tuko na number on our screen ambazo unaweza contact, kwa sababu tuko na cottages ambazo tuko nazo pale, tuko na dorms ambazo tuko nazo pale kwa wale watu wangetaka kuja kama group na ili muweze kusaidika pale. So karibuni sana Mizpah House of Prayer, na najua tutaweza kubarikiwa that is pamoja. So now in this that is a current show, huwa tuko hapa kuweza kuangazia mambo mengi. Tumesoma neno ambalo limeweza kutusaidia because this television is a Christian television. Lazima tuanze na neno na encouragement, na at the same time ni vizuri pia tuweze kuangazia ni mambo yapi ambayo yako, because as long as that is we live, we have been given breath, kuna yale masuala ambayo tutapatana nayo, kuna yale mambo mengi sana, because unakuta that is a politics ina affect mambo mengi sana, ina affect education, ina affect health, ina affect so many other that is sectors in our nation. So tuko hapa that is ili tuweze kuangazia haya maswala that is kamilifu na pia kwa vile mambo ambayo yanaendelea. So siku ya leo that is have that is the Standard that is newspaper, and hiyo ndio tutaweza kuiangalia na tuweze kuangazia ni mambo yapi ambayo that is yanaendelea katika nchi yetu na pia maybe even internationally, na ili tukue updated, kwa sababu ni vizuri kujua yale mambo ambayo yanaendelea in our nation. So karibuni sana. Na gazeti leo la Standard nikiangalia hapa linaweza kusema that is the billion suit, na nikiangalia hapa ninaona that is Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye ambaye ameweza kuwekwa picha yake hapa. You remember that is the former deputy president was impeached, na wakati alikuwa impeached kuna that is in 2024 kuna mambo ambayo yalikuwa yakiendelea pale kisiasa, mambo ambayo yalikuwa yakiendelea pale in the executive, na that is kumekuwa that is na this process imekuwa that is ilikuwa challenged in court, because now they were saying that the process the way it was done, the process the way ilikuwa hurried na mambo yale mengine. So bado hii kesi ilikuwa pale kotini na tuliona jana ikiweza kuangaziwa. Na nikiangalia hapa gazeti la Standard wanasema seeking justice, former deputy president Rigathi Gachagua who was impeached in October 2024, that is yesterday alikuwa pale kotini na the lawyers pale, na tuliona pia Mheshimiwa Gachagua akiwa pamoja na familia yake yote ambao walikuwa wameweza kusimama na yeye pale. That is, now the lawyers, they argue that he was denied a fair hearing and raised claims of bribery and ignored court orders. If he succeeds, the case will open a door for billions in benefits and compensation claims that is against the state. So ukiangalia hapa kuna kalenda ambayo imewekwa hapa kulingana na gazeti la Standard, na wanasema Gachagua impeachment, that is a timeline. Na wanasema that is in early October 2024 impeachment motion that is was tabled in Nairobi, that is in the National Assembly. That is on October that is 4 to 5, that is public participation held. It could later be challenged as rushed and the process. Members of Parliament, that is a pass in that is an impeachment motion. Case moved, that is to the Senate. That is on October 8th. That is in mid-October, the Senate hears the case. That is a kule kwa plenary yao. Na Gachagua lawyers, that is wakuja pale na wakasema kulikuwa na limited hearing time na procedures amba procedural that is a breaches. And also in mid-October, that is now tukaona the Senate upholds impeachment in five charges. Na pia Gachagua akakuwa removed from office in October 4, that is 18. Tukaona that is a Professor Kithure Kindiki sworn in as the deputy president. And later in 2024 Gachagua files a court that is a challenging all that processes. Na pia in April, that is a 2026, tunaona that is a Gachagua drops reinstatement bid, now seeks compensation and full benefits. So the High Court to rule on legality of his impeachment decision that is a could cost that is a taxpayers that is a billion. So ukiangalia hii ni kesi ambayo bado inaendelea pale, kwa sababu unajua that is according now that is to our constitution, Kila mtu ako na that is anafaa apewe that is the free and fair hearing na every Kenyan. And that's why unaonaga saa zingine kuna zile taratibu zinakuwa ziko pale. If you get arrested today, tomorrow you're supposed to be arraigned in court, na those procedures zote zinaendelea pale. But sometimes it becomes a lot of challenge because ni kama kuna sheria ya wengine inafanya, ya wengine ifanye, ya wengine inaharakishwa. Because if all this process, ukiangalia na the impeachment ambavyo the process vile ilikuwa inaharakishwa, if our members of parliament and if our pia that is our senators wangekuwa na push maneno ama na njia kama hii, tungekuwa tuko mbele sana. Sometimes unakuta a motion imekuwa tabled pale, unakuta that motion imekawia sana bila kukuwa implemented, that is inachukua muda, inapatwa na another financial year pale. So if at all that is not only to one thing ambayo ina benefit the executive ama ina benefit the other persons, wacha kila kitu ikuwe ikipita that is kwa njia ambayo inafaa. Na pia mambo yangekuwa yanaharakishwa namna hii, I'm very sure tungekuwa na shida ya barabara, tungekuwa na shida na SHA, tungekuwa na shida ya capitation ya mashule, kwa sababu kuna masuala ambayo yangekuwa that is yakiweza kuharakishwa na kiwango kile. So according now pia kwa gazeti that is la Standard, naona pia page 4 imeangazia the same story. Ukiangalia hapa Gachagua na familia yake pia wamekuwa captured hapa on a photo. Kuna photo ambayo iko hapa, na nikiangalia pia kuna the other opposition leaders ambao pia waliweza that is kumu accompany. Na nikiangalia hapa that is tuko na lawyer wake ambaye anaitwa that is Paul Muite, ambaye anasema that is every accused person has a right to a fair trial which includes that is being informed about the charges and access to the evidence. That is overall the impeachment was thus incapable of invoking the National Assembly mandate. So this is a case ambayo tunaona that is ikiweza kuendelea, na pia sasa tunaona ya kwamba that is wale that is the lawyers upande wa the former deputy president wanasema ya kwamba nao kile kitu ambacho wanataka hawataki yeye arudishiwe ile nafasi. All that they want pia nao ni compensation, iwe aweze kukuwa compensated na that is na funds ama na zile rights zenye ama zile benefit zenye zote ambazo angeweza that is kuweza kupitia that is kupata. Na nikiangalia hapa that is wanasema Gachagua is represented by the lawyers. Nikiangalia hapa kuna lawyers ambao wamekuwa mentioned hapa ambao wanaweza kumwakilisha pale. Estimated show that over a full 5-year term, the deputy president and the office account for that is for about that is a 16.5 billion, but Gachagua immediate claims are 66.4 million, that is a covering salaries, airtime and other items ambazo naona hapo wameandika. He also asking the court to grant him medical cover, pension and the full benefit packages of a retired that is a deputy president. So ukiangalia hapa sasa kuna zile argument ambazo ziko mingi sana regarding the case, because now he is also arguing that he also needs to be, kuna zile benefit bado anazidi anafaa that is kuweza kupata. So hapa tukiangalia that is pia nikiangalia hapa kuna maswala bado yanaendelea pale, na tukiangalia pia that is the lawyers pia bado wanazidi that is kuweka their statement ambao wanasema that is Moses Wetangula and Kingi were not neutral but beneficiaries and active players in what he described as power sharing arrangement, which he linked to shareholding, and said this is what that is drove the MPs to push for the impeachment removal ambayo ilikuwa pale. Remember that is pia the speakers of the National Assembly and also the Senate pia hao ndio wanafaa that is waweze kudrive hii issue vile ambavyo inafaa. But tukiangalia hapa kulingana na lawyers vile wanasema that is pia the speakers walikuwa bias. So hii ni kesi ambayo that is inaangaziwa sana because tunajua hata wakati that is that this impeachment motion ilikuwa inaendelea, tuliona even in our local television tuliona that is ikikuwa highlighted so much, na pia ni one of also the case ambayo ili change that is a some of the political that is a movement ambazo zimekuwa pale. So that is one of the case ambayo ninaona imekuwa highlighted na imeweza kuangazia kwa gazeti la Standard, that is on the front page. So on other stories is that bado tuko na still the issue of SHA. And just like I had indicated earlier, Is that if our members of parliament and senate can actually move some of these motions very well, wanaweza, that is, ziharakisha ili some of these activities ziweze kusaidia wananchi, inaweza kuwa mzuri sana, because the issue of SHA tumeshinda tukiongea, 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 na pia kumekuwa na masuala mengi ambayo bado yanachipuka each and every time when it concern also now to the Ministry of Health. Na nikiangalia hapa ninaona ya kwamba that is Governor of Nakuru Susan Kihika blames poor service at Naivasha Hospital on 100 million, that is a debt ambayo iko pale. The Social Health that is Authority, SHA, owes Naivasha level that is a 4 hospital 100 million. So this debt has the current, that is a crisis ambayo imefanya kukuwe na crisis on drug shortages na pia congestion and inadequate meals for patient. So the situation has further been worsened by another debt over 76 million that ambayo ilikuwa claims kutokana na that is the old system ambayo ni NHIF, ambayo pia this facility ambayo wanadai. Na pia tukiangalia hapa, we also serves, that is, a tens of patients from neighboring counties, that from Nyandarua, Kiambu and also Narok, according now to the information ambayo the governor ambaye tunaona hapa akisema. So the revelation comes as a couple of weeks after area of a resident held a peaceful demonstration over, that is, the status of the hospital. And this now zile, that is the answer ambayo the governor anasema. So ukiangalia na hapa anasema ya kwamba the hospital, Naivasha Hospital, kwa sababu ya zile situation imekuwa nazo hapa ni kwa sababu ya yale madeni ambayo yamekuwa pale na that is yame accumulate sana. That's why some of the services ukiangalia pale, na pia nasema ya kwamba pia wana, that is, wanatibu, that is, other patients from the neighboring counties ambazo ziko pale. But something needs to be done, because even if that is kuna claims ambazo wana claim, but that is, I don't think the county government can still just stand there na ione that is a poor health services ikifanyika in that hospital, na waone that is a watu wakikufa kwa sababu ya pengine mambo fulani ambayo angeweza kufanywa na the county government, hata kama kuna claims ambazo pengine wana claim now from the other, that is our health system. They also need now to come up with something, and this now directs also to the national, that is to the county assembly. Pia they wanafaa pia waweza kuangalia maswala fulani, kama kuna emergency fund ambazo zinakuwa ziko pale ya kuweza kuangalia, that is some of these issues, because hata wakiweza saidia that is hospitali kama hiyo ama hospitali zile nyingine, then hii SHA wakati itaweza kulipa yale madeni itakuwa ni top up to that hospital, because lazima kuwe kuna some that is a kitty ambayo ni emergency ya kuweza kushughulikia that is a certain situations kama hizi. Na pia wanafaa waende overboard, because you can't just come and kutupatia excuses ila hali pia wananchi bado wanahitaji solution, na wananchi bado pia ukiangalia pale bado wanazidi kuumia, and especially kama hii hospitali sasa inahudumia wale wengine. Don't just say that we are tunatibu wengine from that is other counties. Pia nao pia ni Wakenya, na pia kama hiyo ndio the available hospital ambayo iko pale, especially kwa sababu ya activity ya highway na ile highway ambayo tuko nayo pale, especially kwa na mambo na accident ambayo huwa yanafanyika pale, it is something that also the county assembly pia wanafaa wakae chini ili waweze kuangalia, because at the end of the day pia ni Wakenya ambao wana serve. So also at the same time kwa masuala that is ya health, nikiangalia hapa, that is President William Ruto, that is ali arrive pale UN offices wakiwa na, nikiangalia hapa kuna Director General Zainab, na pia nikiangalia hapa kuna CS wa health ambaye ni Aden Duale, ambao kulikuwa na the official opening of the World Health Summit region meeting in Gigiri yesterday. Na ukiangalia hiyo mkutano ilikuwa that is kuweza kuangalia masuala ya development, masuala ya afya na masuala mengine pale, na pia vile that is a donors pia wanaweza kusaidia that is on certain issues. Na nikiangalia hapa is that kuna kitu ambayo imekuwa highlighted: We need that is a strategic partnership that align financing with impact, but also invest in local manufacturing. Health is a moral responsibility. This is one of from that is a Mohammed that is a Janab ambaye ni World Health Organization Regional Director for Africa, ambayo pia alisema ya kwamba it is also high time that also that is Africa to come up with other ways That is pia despite of depending on donors, pia ni vizuri wakuja pia na mikakati fulani ambayo pia anaweza, that is, anaweza saidia hao wenyewe, because ukiangalia hapo wanasema stakeholders warn that over reliance on external support has left, that is, a continent struggling. Ukiangalia pia wanaashiria, that is, the continent of Africa, because ukiangalia sana sana Africa tunapata msaada sana from that is the other nations from other continent. Na so that's why now pia kulikuwa na hii discussion ikaweza kuangalia vile ambavyo pia Africa inaweza pia jisimamisha na pia Africa ambavyo pia kunaweza kuwa na improvement on other issues. Despite pia wakiongelea mambo ya health services, pia kuna masuala ya manufacturing ambayo ilikuwa, that is, wanaweza kuiongelea hapa. Na kumbuke pia kuna wakati tulikuwa affected, that is, na mambo ya COVID-19. Kuna you know, tunakumbuka hiyo janga ambavyo that is iliweza kufanya. So kuna so many other things ambazo pia waliweza kuangalia hapa, mambo ya outbreak, that is kama ya mpox ambayo imekuwa ikiaffect the other nations kama Ebola, that is na outbreak zingine ambazo zimekuwa ziko pale. So this was a summit ambayo iliweza kudiscussiwa na pia waliweza kudiscuss mambo mengi na pia that is or more preparations on other pandemic ambazo zinaweza kuja pale, ni njia gani ambayo pia Africa na pia Kenya imeweza, that is, kujiprepare, because kutakuwa na masuala fulani ambayo yatakuwa yakikuja. So that was the summit ambayo iliweza kudiscuss, that is, haya maswala that is kwa ukamilifu. So leo tunaangazia, that is, gazeti la Standard, tukiweza kuangalia, that is, yale masuala ambayo yamekuwa yako pale, yale masuala ambayo yamekuwa highlighted, so that now we can also be updated na yale mambo ambayo yanaendelea pale. So kumekuwa na, that is, pia na process ambayo imekuwa ni IEBC, and this process nafikiria inakamilika leo 28th, na ni process ambayo ilikuwa was an open window for people to come and register as voters. Na ukiangalia kulikuwa na, that is, a IEBC booth ambazo zilikuwa in different centers ambazo zilikuwa ziko pale. Remember that we have our constituency offices ambazo kuna the IEBC offices ambazo ziko in each and every constituency. Kuna the IEBC offices ambazo ziko pale, so that in any other day, that is a before hata kama hii window itafungwa ya au kukuja, that is, to the towns, kumbuke bado pia kuna nafasi ambayo unaweza visit pale, na pia also at the same time unaweza enda pia kwa Huduma Center ambao pia unaweza kukuregister. So nikiangalia hapa, IEBC ends registration drive with a strong 1.87 million voter turnout. So that is according now to the report ambayo nikiangalia hapa, that is the IEBC wametoa. Na tukiangalia, that is kulingana, nikiangalia hapa kwa gazeti la Standard, kuna, that is, a map ambao wameweza kutoa hapa na inaashiria, that is vile ambavyo watu waliweza, that is, kujitokeza na kuregister kama wapiga kura, na imeashiria vizuri sana hapa, that is the number. Nikiangalia for example hapa, nikiangalia kama Turkana, wanasema kuna 50,000, that is 310 registered, that is a voters ambao registered. Tukiangalia kama kuna Laikipia kuna 20,000, kama kuna Meru kuna, that is a 56,000. Ukiangalia kama kuna other areas, Mandera 14,000, Isiolo. Ukiangalia hapa imewekwa Tana River. Nikiangalia hapa pia wameweza, that is a kuweka their figures ambazo ziko hapa. Tukiangalia kuna Narok ambao pia wameweka hapa 37,646. Pia kuna Nakuru kuna 81,166, kuna Nyamira. So ukiangalia hii ni statistics ambayo, that is, the IEBC wameweza kutoa. Naona kiangalia hapa wanasema, that is, Kenyans await final voter registration figures as the month long exercise concludes. That is, a youth mobilization and political campaigns have marked the drive ahead over the 2027, that is, a general election. Tuliona pia kulikuwa na ile mobilization, kuna vile ambavyo tulikuwa na unakuta unatembea tule kwa mtaa, usikie watu wakisema tuko kadi, kwa sababu ni ile movement ambayo ilikuwa iko pale. Tukaona pia wanasiasa, that is, wakiweza kufanya ile movement ambao walikuwa wanafanya ile ya kuweza kusaidia wale ambao hawajaweza kuregister wasaidie. Tukiona, that is, kulikuwa na target ambayo ilikuwa pia ni ya the young people ambao pia hawajachukua ID wachukue ID, na pia ukishachukua ID waende wa register, that is, as voter. So nikiangalia, that is, kuna hii report ambayo, that is, wanasema hapa, although the final figures will be announced after the exercise closes, the IEBC had on Friday registered 1.87 million new voters against a projection of 2.5 million when the exercise began on that is March 30th. So kulikuwa na ile target ambayo walikuwa nayo of 2.5 na but hao nao unaona waliweza kufikisha 1.87.
At least walipita the that is a 50%, that is a margin of what they could kulingana ile projection ambayo walikuwa wako nayo. So nikiangalia hapa wanasema ya kwamba bado watatoa the final report ambao wataweza kutoa ili iweze kutupatia that is a conclusive report that we can rely on with. So the final tally will be announced by the IEBC chairperson after the exercise closes. Last time in 2022, the targeted that is did not even reach 20 to 30% from 19.6 million to 22 million voters. They needed just 28 million and they had a target of 8.5 million. So na ukiangalia that is kuna ile variation ambayo wanafanya. So ukiangalia saizi wamejaribu sana, kwa sababu tuliona kulikuwa na ile self initiative even from the youth, from initiative just from the Kenyan themselves. Ulikuta unakutana na watu pale wanaulizana kama umeregister nini, na ilikuwa ni movement ambayo ilikuwa mzuri sana because this is our democratic right and it is one of that is the exercise ambayo it's very important because just over 10 to 15 or 5 minutes ambazo utatumia pale, hizo ndio zina reflect the 5 years that is kwa wale ambao utakuwa umeweka pale kwa uongozi. So this is a very serious exercise na ni kitu ambayo inaangaziwa sana. So during the exercise, political leaders have actively campaigned for the voter registration through some were that is accused of politicizing the Niko Kadi initiative ambayo ilikuwa pale movement. Na the youth led campaign has become a national conversation, with the leaders also adopting it also as a slogan to encourage that is the registration ambayo iko pale. So ilikuwa ni kitu mzuri because unaona pia that is our leaders walikuwa wanang'ang'ania, hey, ni sisi, ni sisi, but at the end of the day walikuwa at least wanafanya that thing to stick to the mind of Kenyans, na yule mtu ambaye hajaweza kuregister unakuta ya kwamba anakuwa na ile self motivation na anaenda that is a kuregister. So ukiangalia that is now that is one of the report ambayo ninaangalia hapa imeweza kuangaziwa, and I know that is kuna the final report ambayo the IEBC wataweza that is kutoa. So the exercise closes today. So bado kama huja register, just kindly go and try and register. Pia enda pia kama unataka kuchange your polling station, you can also try to go and do the same before wafunge. But remember that hata hii exercise, hata kama watafunga leo, haimaanishi ya kwamba the system imefunga, that is kuendelea na registration, because bado huwa inaendelea tu pale pole pole. So kama bado huja register, kindly just go and try and register because this is a window ambayo imeweza kutolewa pale na ni masuala ambayo itaweza kutusaidia sana. So this is some of the news ambazo ninaona zimekuwa highlighted hapa, na nikiangalia that is a gazeti la Standard na mambo mengi. Now this week is back to school. Tumeona that is a shule zili resume kutoka jana, na tuliona pia kulikuwa na watu ambao pia walikuwa that is kuna so many sentiment ambazo zilikuwa zinatolewa pale, na pia tuliona some of the things pia in our local televisions kumekuwa pia na that is a push for the capitation of the schools. Unakuta ya kwamba ile capitation ambayo shule zilifunga bado iko imetolewa, haiko imefika yote, na unakuta ya kwamba that is the CS anasema ilitoka, but the actual thing unakuta haijaweza kufikia pale, haijaweza kufikia walimu. So unakuta ya kwamba kuna so many other issues ambazo zinaendelea pale, but the fact remains that shule zimefunguliwa. What is the ministry trying to do in concerning any other issue ambayo inaweza kuwa ina raise? Kama saizi sasa tunaona pia kuna that is mvua ambayo imekuwa ikiendelea pale, so unakuta kuna barabara ambazo pia zinakuwa ni challenges. Tuliona that is the last time watoto wengine wanapitia kwa bridge ambayo is very dangerous. So these are some of the conversation that that is also the elected leaders wanafaa wakae chini na waweze kuaddress, that is from the MCA, the MP na pia wale wengine wote ambao wanafaa waweze kuangazia. So nikiangalia hapa, that is a gazeti la Standard, that is on page 8 inasema parents squeezed as schools that is apply on additional fees. So across the country, that is family are reporting of a surge in cost of that is struggling to keep the children in school. Beyond tuition, the list of additional charges continues to grow. So now kulingana na gazeti la Standard vile ambavyo nikiangalia hapa wanasema beneath the official school fees structure approved by the government, a web of additional charges including that is levies and motivation contribution has quietly taken root. That is raising a fundamental question: are school raising standards or simply raising money? That is also one of the questions that is being asked. So at the center of a storm are That is a public schools are long expected to operate within the government, that is a guideline on fees. Yet across the country, parents are reporting surge in cost. Some that is a sanction, other hidden, that is a hidden, that is a living families struggling to keep that is your children that is also in school. So ukiangalia hapa pia kuna an example of one of the school ambayo imekuwa mentioned hapa. At Alliance Girls, that is a high school, one of the country's premier institutions, parents have raised alarm over what they term as abrupt and burdensome increase in school fees. According to the communication shared among the parents, the total annual fees for 2026 has risen to 120, 179, up from 89, that is 434, that is as the previous year. So ukiangalia haya ni masuala ambayo, yeah, that is yanaweza kuangaziwa sana. And ukiangalia now according now to how the economy is, according to how the situation they are, ukiangalia now pia kukiwa na increased issues ambayo iko pale, it's very unfair. Then it doesn't work well if the school in increase the school fees without informing the teachers, that is the parents. Kunafaa kuwe na that is ile PTA ambayo inakuwa in our, that is wazazi ambao wanaenda kuchagua pale waweze kuwa represent pale. They are supposed to push for this so that in case ama in any other scenario ambao wanaweza ku increase the school fees, waweze kuita wazazi pale, kukuwe na mkutano, waweze kuelezewa hii increase ambayo ina increasiwa ni ya nini na ni kwa nini, because you might find that some of these things ambazo unaweza kuta development ambao wanasema watafanya pale, unakuta hata kuna wazazi wengine wanajitolea that is kufanya this development. So this is something ambayo pia inafaa that is iweze kuwa discussed, because any other time ya kwamba shule tu inaamka tu na inaongezea school fees bila kuinvolve wazazi ambao kwa sababu ndio the main stakeholders pale, hiyo inakuwa ni kitu ambacho si kizuri na pia inawanyima haki yao ya kuweza kujua ni nini hicho ambacho kimeincreasiwa, ni services gani hizo ambazo zinahitaji that is kuadresiwa pale. So this is some of the thing ambayo pia nikiangalia hapa ninaona, na pia hapa chini nikiangalia wanasema junior secondary education at risk as a intern teachers crisis that is a depends. Pia inaonekana bado kuna issue that is ya walimu wa junior secondary, na tuliona that the president wakati alikuwa anafanya his tours across the country aliweza kusema ya kwamba that is wataajiri walimu wengine zaidi, especially wa JSSS, ili that is kuweza kucap this gap ambayo imekuwa iko pale. So we are going to wait and see how that situation is going now to be handled, because at the same time that is the education inahitaji pia angalie kwa uangalifu sana, na pia already tushafungua shule, so some of these issues ambazo walikuwa wanasema wanafaa already wakuwe tayari that is wameweza kuyasema. On other issues, on all other political issues, nikiangalia hapa masuala ya ODM, and ODM imekuwa ikiangaziwa sana, imekuwa ikiangaziwa sana. ODM, that is once ODM that is a fortress, Coast now are up for political grab ahead of 2027. Kumbuka that is the former prime minister, kulikuwa na ngome fulani ambazo alikuwa that is hata alikuwa anapata wingi wa kura, na baadhi ya hizo ngome is the coast region. Na pia sasa tumeona ya kwamba pia hii region imeanza pia kukua focus. Pia tumeona that is the political that is alignment from those regions, tumeona pia wakiweza that is zikiweza kuinuka. So the coast vote along that is a considered secured for ODM is fast becoming contested territory, with opposition gaining room. A coalition that is wrangles and government promises are reshaping the region role ahead of the 2027. Pia tumekuwa tukiona pia opposition pia wamekuwa pia wakienda to that region, and so the coast region, which for more than 2 decades has been regarded as one of the ODM stronghold, now appeared to be evolving into that is a swing voting bloc, which the opposition intensify efforts to count the region estimated to 1.9 million voters ahead of the 2027. Ukiangalia pia kwa hii region that is wanasema political analysis argue that ODM has already lost a significant that is a position of the Kamba vote in Mombasa, Kwale and Taita Taveta counties, a vote bloc that had previously strengthened that is a Raila support, that is a base largely due now to his political pact with Wiper, that is a leader that is Kalonzo Musyoka. Tukiangalia pia bado pia wanazidi bado pia ku define some of The political, that is, activities na zimekuwa zikiendelea pale. Na nikiangalia pia hapa bado, kumbuka kuna ile park that is between the ODM and the UDA. Observers note that ongoing, that is, wrangles within the broad base, that is, alliance, particularly over zoning arrangement and the question of whether ODM or UDA commands that is the region. Pia hii ni factor ambayo pia inataka kuangalia. Na pia kumbuke at the same time pia kuna other that is a parties ambazo ziko in the coast region kama PA ambayo iko pale, na pia that is other political, that is alignment ambazo ziko pale. Na tukiangalia hii ya last week, that is a cabinet secretary, that is Hassan Joho ODM and Salim, that is Mvurya Senate, that is also pia Amason Kingi, na pia secretary general ambayo wa UDA ambayo ni Hassan Omar and governor, na pia that is among the other leaders ambao walikuwa hapa, waliweza kukutana ili that is waweze that is kufanya ile unity, because wasipofanya hiyo unity utakuta ya kwamba kutakuwa na challenges ambazo zitakuwa ziko pale, na wasipoungana pamoja utajikuta ya kwamba hiyo region that is politically imekuwa split, wengine wameenda to this side, wengine wameenda to this side, na lazima pia waweze kujiset vizuri. So those are some of the politics ambazo that is ziko pale, and there are so many other stories that you can also that is find that is kwa gazeti la Standard. Na ninajua pia huwa tunasoma pia gazeti la Nation ambao pia wako na that is other news ambazo ziko pale. Na pia kwa the readers corners, as we wind up, naona hapa that is the Kenya Sugar Board justified to reduce the cane prices? The issue of sugar imekuwa ni issue ambayo imekuwa pale. Tuko na that is the sugar companies in our nation, but unakuta ya kwamba that is wakulima bado wanalia. Unakuta ya kwamba that is the surplus to our nation is also not enough. Unakuta that tunafanya importation ambayo iko pale. These are some of the questions ambazo that is zinachipuka each and every time. Ukiangalia pia hapa kwa that is the same thing, kuna masuala mengi ambayo pia nikiangalia hapa yanaweza kuangazia mambo ya investment. Nikiangalia pia hapa yanaweza kuangaziwa. Nikiangalia hapa wanasema social media is impacting lives in many positive way. Hiyo tu ni masuala ambayo pia that is anaweza kuangalia. Na pia internationally hapa nikiangalia, that is away from now from our nation but within the continent of Africa, wanasema South Africa government must stop us on foreigners. Hii ni kitu ambayo tumekuwa tukiona ikiangaziwa pale. Pia naona hapa wakisema on issues to do with the economy, wanasema lower interest rates as a relief to that is borrowers. Pia hiyo iweze kuangalia na the CBK ambao wanafanya regulation ya maswala. Parents can raise responsible children without employing violent action on a discipline, that is tools ambazo ziko hapa. So pia hii ni maswala ya guidance, vile ambavyo tunafaa to bring up our children. Si lazima ushinde na ile, kuna njia mingi sana ya kuweza kudiscipline watoto na njia mingi tofauti sana. Si lazima ufanye kulingana na wengine wanafanya ama kulingana na vile wewe ulilelewa. There are different ways that you can be able now that is to raise our children, kwa sababu hata mambo yamechange. So ukiangalia nao hapa pia kuna masuala ya the business na financial, local business to raise to curve, that is the open market ambayo iko pale. So there are so many other things ambazo ziko pale. Ukiangalia gazeti inaangazia masuala mengi sana ya kibiashara, na pia ukiangalia pia upande pia wa sports bado tunaangalia hapa, tunaona ya kwamba bado kuna yale masuala ambayo yanaweza kuangaziwa hapa. So there are so many other things ambazo zinaweza kusaidia na so many other information ambayo iko kwa gazeti that is la Standard, na najua pia kuna masuala mengine. Na pia tukiangalia hapa kuna mambo ya marathon ambayo tumekuwa tukiona ikifanyika, na tumeona pia the government imekuwa ikisaidia sana. Kuna wale wa that is masuala ambao wanapenda masuala ya football, ikiangalia pia hapa yameweza kuangaziwa. Na pia tunasema pia also congratulations to one of the athlete Sawe kwa sababu ya kuweza that is kuweka ile world record ambayo aliweka pale, na aliweza that is ilikuwa na 1 minute and that is at least alivunja hiyo record because ilikuwa 1 minute and 59 that is seconds pale, na tunashukuru that is a 1 hour, that is a 59 minutes and 30 seconds ambayo that is alianza kuvunja hiyo record. So we say congratulations to him and also to the other athletes ambao pia wamekuwa wakituwakilisha pale. So now we come now to the end of our current affair program today.
Tunasema thank you so much for joining us. Thank you also for wale ambao wamekuwa wakituwekea their comments pale. Tunashukuru sana wale watu ambao wamekuwa wakitutazama, tunashukuru sana na tunasema Mungu awabariki, na pia kuweza kuangamisha kwamba this program has been brought, that is by Mizpah House of Prayer. Na Mizpah House of Prayer is just few kilometers from that is Nakuru City on along that is a Nyahururu highway. Na pia that is you can leave your comment that is pia kuna number on your screen ambayo pia unaweza wapigia na muweze kuengage. Just remember, if you need your prayer time, you can come here as an individual. Tuko na cottages ambazo tuko nazo, na pia kama group pia tuko na malazi ambayo tuko nayo pia, that is kwa dormitory, na pia tuko na zile services ambazo tuko nazo each and every day, na najua utaweza kubarikia. So thank you so much for joining us. Have a blessed day.